Haya, wamewekeza nguvu kwenye utoto, hata timu wameshindwa kuiandaa. Timu haijafanya mazoezi. Hivi kweli unagombea ubingwa? Unaaminisha watu mwanzo wa msimu wewe unagombea ubingwa, unakuja kucheza na Yanga ufanye mazoezi? Serious? Si bora wangebaki nyumbani tuchukue pointi 3 za bure. Hufanyi mazoezi unakuja kucheza na Yanga. Hii timu kwa sababu anaishabikia baba yangu Mzee Shabani Kamwe, ndio maana wastai leo. Lakini ilikuwa nitoke na bakora hapa, nipite mtaani, kila mwenye jezi ya Kolo. Wa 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 wa. Yani ilikuwa ni wote. Kwa sababu wanafanywa vitu ambavyo kwa mtu mwenye akili timamu inabidi ujiulize. Wewe unahamasishwa kwenda kwenye mechi ya ubingwa, timu haitrain, timu haifanyi mazoezi, unacheza na Pacome. Jamani Aviola.
Ali ukipewa nafasi ya kushauri Simba utashauri nini?
Mimi na washauri wafanye uchaguzi, wachague viongozi hawa hawa mitano tena. Yaani waendelee hawa hawa.
Tafsiri ya hichi ambacho kinatokea kwa upande wao, hii ni mara ya 5 mfululizo. Ali, tafsiri yake ni nini hii?
Tunawaweka. Tafsiri yake ni kwamba msimu ujao panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi binafsi nitakwenda kuchukua barua kutoka kwa GSM, nitaipeleka kwenye ofisi ya Simba nikiomba tuwadhamini msimu ujao. Yaani Simba idhaminiwe pia na GSM, kwa sababu kama walichokuwa wanakisema kwamba matawi yote yanadhaminiwa na GSM, matawi ya Yanga, basi kwa kilichotokea leo Simba ndiyo tawi la juu la Yanga, wana haki ya kupata hela za GSM, wakae hapa. Kwa hiyo mwakani watoe hizo vitu vyao, awekwe GSM hapa, wapite dunia ione tawi la Yanga hilo lapita hiyo. Ndio ujumbe nataka niwape.
Ali, umevaa medali za Young Africans za kutosha mpaka sasa.
Alhamdulillah.
Lakini hii ya leo imeongezeka na mechi dhidi ya mtani wako.
Alhamdulillah.
Ina ladha kiasi gani?
Ladha yake ni kwamba nataka nitumie neno gumu hapa.
Rahisisha, tumia jepesi.
Rahisishe.
Mambo yatakuwa magumu.
Ladha yake ni kwamba leo tumeshona midomo. Yaani hawa tungechukua ubingwa huu wa kumfunga Dodoma, wangelalamika. Dodoma kampa matokeo Yanga. Lakini tumeingia kwenye mechi ya leo, ilikuwa atufunge yeye awe bingwa, tumfunge sisi tuwe bingwa. Kakubali yeye kutupa point, tumekuwa bingwa. Ndio ladha nzuri iliyokuja hapa. Sikia raha sana wallahi. Alafu kingine jamani, msijenge tabia ya kushindana na watu ambao Mwenyezi Mungu ameshawabariki. Yaani msije mkathubutu kuingiza chuki na watu wa Mwenyezi Mungu ameshawainua.
Una maana gani?
Sina mkosi, sina nuksi, sina gundu. Wako watoto ndugu wangu, niko mswafi, wako watoto wanaishia kuvaa tai tu, kutwa kuzura mitaani na tai, medali hawazioni. Jamani, nioneni hivi hivi. Mungu kuna kitu alishanibariki zamani. Yanga inanufaika. Alhamdulillah.
Na ukisema mnawafunga Simba inatokea hivyo hivyo.
Sio kuwafunga.
Nini unachotabiri?
Msimu huu tulinuia pia kuwanyima chochote na kweli imekuwa. Yaani watoke tupu na wametoka tupu. Alhamdulillah. Bana asanteni. Bana nika enjoy.